Billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka fi nahjihi wattaba'a sunnatahu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala na kusaka rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini kadhalika ziwaendee ali zake na sahaba zake kwa jumla, Allahumma amin. Kama jinsi ambavyo jana tulivyozungumza katika masaili yanayotaalaki na mayit, tukazungumzia miongoni mwa sunna ambazo zinazobidi afanyiwe mayiti baada ya kuwa amezikwa na kusomewa talqini, na tukasema tutakuja kuelezea kwa mapana yake talqini na hukumu yake katika sheria ya Uislamu. Wanawachuoni mashekhe mbalimbali wameisemaje jambo la talqini. Lakini talqini kuna namna mbili za talqini. Kuna talqini ambayo huwa analakiniwa maiti wakati ule ambao kahudhuriwa na ile hali ya kuondoka na roho, yani kwamba yupo katika ile sakratul mauti. Lakini kuna talqini ambayo anasomewa maiti wakati tayari ameshamalizwa kuzika. Sasa tunakusudia sisi hapa talqini ambayo anasomewa maiti fil qabri, katika kaburi lake. Anasema akhraja Tabarani fi Mu'jam al-Kabir. Hadithi hii tutakayokuja kuielezea ameitoa al-Imam Tabarani katika kitabu chake kinaitwa Mu'jam al-Kabir mjalladi wa 8 ukurasa wa 249, lakini hadithi hii tutakuja kuisema ni hadithi nambari 7900, 7977. Yani ukienda katika kitabu cha Imam Tabarani ambayo inaitwa Mu'jam al-Kabir mjaladi wa 8 ukurasa wa 249, hadithi nambari 7977, anasema qala, amesema Imam Tabarani, hadathana Abu Uqaili Anas bin Salimi al-Khulani, ametuhadithia sisi Ibn Abu Uqaili Anas bin Salim. Lakini huyu Anas bin Salim anasema hadathana Muhammad bin Ibrahima ibn Alai al-Himsi, ametuhadithia sisi Muhammad bin Ibrahima ibn Alai al-Himsi. Huyu Ibrahima anasema hadathana Ismail ibn Ayyash, ametuhadithia sisi Ismail ibn Ayyash. Hadathana Abdullah bin Muhammad al-Qurashi an Yahya bin Abi Kathir, kutoka Yahya bin Abi Kathir, an Sa'id bin Abi Abdullah al-Audai, kutoka kwa Sa'id bin Abdullah bin Audai qala, amesema huyu Sa'id bin Abdullah al-Audai amesema shahidtu Aba Umama, nilimshuhudia au nilihudhuria au nilimhudhuria Aba Umama wa huwa fi naz'i al-akhir, na hali ya kuwa huyu Abu Umama yupo katika nyakati za mwisho mwisho za uhai wake. Qala, akasema Aba Umama, huyu Aba Umama ni sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha ana mitu, nitakapokufa mimi, fasna'u bi kama amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasna'a bi mautana, nitakapokufa mimi, Abu Umama anasema pindi nitakapokuwa mimi nimefariki, fanyeni yale ambayo au nifanyieni yale ambayo alituamrisha Mtume sasa tuyafanye kwa maiti zetu. Nini alituamrisha? Anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema idha mata ahadu min ikhwanikum, pindi atakapokufa mmoja katika ndugu zenu, fasawaitum turaba ala qabrihi, mkaweka sawa sawa udongo juu ya kaburi lake, faliyaqumu ahadukum ala ra'si qabrihi, basi asimame mmoja wenu katika uelekeo wa kichwa cha kaburi, thumma liyaqul, kisha aseme. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba atakapokufa mmoja wenu basi asimame mmoja wenu katika uelekea wa kichwa cha kaburi la maiti na aseme maneno yafuatayo: ya fulana ibn fulana, ewe fulani mtoto wa fulani. Fa innahu, Mtume anasema utakaposema hivi, fa innahu, akawe maiti, yasma'uhu wala yujibu, atamsikia yule anayesema neno hayo lakini hawezi kujibu. Thumma yaqul, kisha asema la ya pili, ya fulana ibn fulani, ewe fulani mtoto wa fulani. Fa innahu yastawi qa'idan, Mtume anasema utakapomwita mara ya pili, fa innahu, hakika huyo maiti, yastawi, anakaa sawa, qa'idan, halakuwa ni mwenye kukaa. Thumma yaqul, kisha aseme yule anayesema la tatu, ya fulanu ibn fulani, ewe fulani mtoto wa fulani. Fa innahu yaqul, hakika yule maiti anakuwa anasema irshidna birahm, yarhamkallah, tuongoze.
Akurehemu Mwenyezi Mungu. Walakin la tashurun, lakini Mtume anasema nyinyi hamwezi mkasikia maneno haya kwa sababu anayekuwa anasema ni maiti. Faliyaqul, basi yule mtu aseme, udhkur, kumbuka, ma yale mambo ambayo kharajta alayhi min dunia, uliotoka katika mambo hayo katika uhai wa dunia. Na hayo ni yapi? Shahadata an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ulikiri kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na jambo lingine ulikiri kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu lakini pia ni mjumbe wake. Wa annaka radhita billahi rabba, na kwa wewe umeridhia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola. Wa bil islami dina, na kwa wewe uliridhia kwamba Uislamu ndio dini. Wa bi Muhammadin nabiyya, na kwa wewe uliridhia kwamba Muhammadi ndiye mtume. Wa bil Qur'ani imama, na kwamba wewe uliridhia kwamba Qur'ani ndiyo kiongozi. Wa inna Mtume anasema mtu akisema neno haya baada ya kuwa tayari kashamzika maiti wake, fa inna munkara wan nakira, hakika munkara na nakira ambao hawa ni malaika wawili wanaofanya kazi ya kumuza maiti baada ya kuwa amekufa kwake. Anasema ya'khudhu kullu wahidi minhuma, anashika kila mmoja kumshika mwenzake, biyadi sahibihi, kumshika mkono wa rafiki yake. Wayaqulu, anasema intaliqu bina, tuondoke zetu. Ma yaquduna inda man luqina hujjatahu, nini kinachotukalisha kwa mtu ambaye tayari kashapewa hoja zake? Kwa sababu anasema mtu anapokufa, jambo la kwanza au maswali ya kwanza anapoulizwa, man rabbuka wama nabiyuka wama dinuka wama qiblatuka wama ikhwanuka wama imamuka. Haya ndio maswali, wama dinuka. Haya ndio maswali matano ambayo maiti huwa ni anapoingia kaburini huwa anaulizwa baada ya kwa nini amezikwa. Hasa anasema Mtume Muhammad alimwambia Abu Umama na masahaba wenzake kwamba anapokufa mmoja wenu, mkimaliza kuweka sawa kaburi la mwenzenu, basi asimame mmoja wenu kuelekea uelekeo wa kichwa chake, kichwa cha kaburi, na aseme maneno hayo tuliyaona huko mwanzo. Kwa hiyo unapomwambia maneno haya, kwa hiyo Munkar na Nakiri huwa wanashikana mikono na wanasema intaliqu bina, tuondoke zetu bwana, ma yaquduna inda man luqina hujjatahu, nini kinachotukalisha kwa mtu ambaye tayari hoja zake kashapewa majibu yake? Yaani sasa sisi tulikuwa tumekuja na mtihani, alafu yule mtu ambaye tunakwenda kumpa ule mtihani tayari kashapewa majibu yake. Kwa hiyo kwa namna yote lazima atafaini, atafaulu. Kwa hiyo haina haja kuendelea kufanya nini, kukaa kwa mtu ambaye tayari kashapewa hoja za maswali yetu. Faqala akasema, faqala rajulu, mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, mtu Mwenyezi Mungu, fa in lam yu'rafu mahu, ikiwa hakujulikana jina la mama yake. Qala, mtume akasema, yunsabuhu ila ummihi Hawa, atanasibishwa kwa mama yake Hawa. Maana kwamba anasema ya fulan, ya fulan ibn Hawa, ya Abdullah ibn Hawa, ewe Abdullah mtoto wa Hawa, ikiwa jina la mama yake halifahamiki. Kwa hiyo hii ni hadithi mojawapo ambayo inatuelezea na kututhibitishia kwamba jambo la kufanya talqini linasihi katika Uislamu. Sasa ukija katika maelezo ya wanachuoni, asema qala Haythami fi al-Mu'jami, anasema Imam al-Haythami katika Mu'jami jildi wa 3 ukurasa wa 45, fi isnadihi jama'atun lam a'rifuhum, katika isnadi yake, katika isnadi ya hadithi hii kuna mtu ambaye hatumjui. Unaposikia isnadi, ukirudi katika watu wa mustalah al-hadithi wanasema al-isnadu huwa silsilatu rijal al-musnad ila al-matni, kwamba isnadi ni ile silsila, ni ule mnyororo au ni ile mdololo wa wale wapokezi ambao wanaofikisha katika matini, kwa sababu hadithi ina hali mbili. Hadithi ina matini na ina isnadi. Hadithi ina isnadi, yani isnadi ni wale wapokezi, yani kabla ya kufika kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallama, wale wanaokuwa nyuma hapa, an Abdullah, an fulani, an fulani, an fulani mpaka an Rasul sallama, hii inaitwa nini? Inaitwa isnadi. Halafu matini ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana kupitia isnadi huwa tunaihukumia hadithi ima inaweza kuwa dhaifu au hasani au ikawa ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini maneno ya Mtume Muhammad hayawezi akawa dhaifu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni sahihi. Lakini kinachotufanya sisi tuipe hukumu ile hadithi kwamba huenda ikawa ni dhaifu ni baada ya kuangalia ile silsila ya nani, ya wale wapokezi. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen anasema kwamba isnadi hadithi hii katika isnadi yake kuna watu ambao tufaini hatuwajui. Waqala al-Hafidh fi Talkhis al-Khabir, lakini al-Hafidh bin Hajari katika Talkhis al-Khabir anasema mjeledi wa pili ukurasa wa 136 anasema isnaduhu salihun, isnadi ya hadithi ni nzuri wala haina mashaka. Lakini wakala al-Aini fi al-Binayati, na amesema al-Imam al-Aini katika kitabu chake kinaitwa Al-Binayati mjeledi wa 3 ukurasa wa 208 anasema isnaduhu sahihun, isnadi yake ni sahihi. Anasema ghairuhu annahu la yakhfa ala al-labibi, Anasema shekhe wa kitabu hiki kinachoitwa Kashfu Suwar ama Ushkila min Ahkami al-Qubur, ambaye amekiandika Dr. Sheikh Mahmud Said Mamduh. Anasema kitabu hiki kinaitwa Kashfu Suwar ama Ushkila min Ahkami al-Qubur, ambaye amekiandika Sheikh Mahmud Ibn Said al-Mamduh. Anasema katika ukurasa wa 236 anasema ghairu annahu la yakhfa ala labibi, mambo yalivyo kwamba haifichikamani kwa mtu mwenye akili salimu, anna dha'fa al-isnadi la yalzamu minhu intifai al-hukmi al-murattab ala al-hadithi la siyaman idha jaa ma yaqwi al-haditha kal-amal. Anasema mtunzi wa kitabu ghairu annahu, kwamba mambo yalivyo la yakhfa ala labibi, haifichikamani kwa mtu mwenye akili sahihi, anna dha'fa alhadith isnadi, kwamba kuwa udhaifu wa isnadi, la yalzamu minhu intifau alhukm, kwamba haiturazimu kwamba tuikatae hukumu ambayo faini imekuja katika ile hadithi. Kwa inawezekana ile hadithi ile isnadi ikawa ni dhaifu, lakini ile hukumu ambayo imekuja katika ile hadithi itakuwa ni nini? Itakuwa ni sahihi. Asema qala hafidhu al-faqih Abu Amru bin Salah, anasema al-hafidhu al-faqih Abu Amru ibn Salah anasema atalqinu huwa alladhi nakhtaruhu wa na'malu bihi, kumfanyia maiti talqini ndiyo tunayoichagua sisi na ndio tunayoifanyia kazi. Qala rawaina fihi hadithan min hadithi Abi Umama laysa isnaduhu bilqaimi lakin intadha bishawahidi wa yu'malu ahlu shami qadiman kadha fil majmu'i. Anasema Al-Hafidh al-Faqih Abu Amr bin Salih. Unaposikia mtu huyu ni hafidhi, unaposikia mtu huyu ni faqihi, ni majina ambayo tumekuja tukipeana tu kiurahisi rahisi, lakini majina ambayo kuja katika watu wa musala al-hadithi, hasa katika kitabu kinachoitwa Taisiru ya ilmu al-musala al-hadithi cha Imam al-Bugha, alikuwa anaelezea kila moja, muhadithi ana ni nani, al-hafidhu ni nani, al-ustadhu ni nani, al-sheikhu ni nani, yote amewaeleza. Sasa kwa sababu si mahala pake tusiende huko, lakini Al-Hafidh Al-Faqih Abu Amru bin Salah yeye anasema atalqinu huwa alladhi nakhtaruhu wa na'malu bihi, kwamba kumsomea mtu talqini ndio ambayo tunaoichagua na ndio ambayo tunaifanyia sisi kazi, kutokana nini na hadithi ambayo tumeipokea kutoka kwa sahaba Aba Umama. Lakini kadhalika ukitaka maelezo marefu kaangalia kitabu kinaitwa Al-Majmu'i, mjadidi wa 5 ukurasa wa 257. Qala Ibn Qayyim Jauzi rahimahullah, amesema Imamu Ibn Qayyim Jauzi rahimahullah katika kitabu kinaitwa Ar-Ruh, kitabu hiki cha Ar-Ruh cha Imamu Ibn Qayyim Jauzi ukurasa wa 39 anasema fi ta'yidi talqini wa ithbat mashru'iyatihi ma nasuhu, katika kuitia nguvu talqini na katika kuithibitisha kwamba ipo sheria ya kusoma talqini, manasahu, yale ambayo aliyasema, alisema hivi fa hadha alhadithu, basi hadithi hii ya Aba Umama, wa illam yathbutu, na hata kama haikuthibiti, fatisalu amalu bihi fi sairi al-amsar wal asari min ghairi inkali kafi fil amal bihi. Anasema Ibn Qayyim Jauzi katika Rauhu ukurasa wa 39 anasema hata kama hadithi hii ya Aba Umama haikuthibiti, wa illa fatisalu amalu bihi, kwa kule kufanyiwa kazi sana kufanya talqini fi sairi al-amsari, katika baki ya miji mingine, wal asari, na nyakati zingine, min ghairi inkari kafin, pasina kupingwa, basi imetosha fil amal bihi, kwa kuifanyia kazi. Maana kwamba anaunga mkono jambo la kufanya nini, la kusoma talqini baada ya kuwa mtu fanya nini, tumemzika mtu. Wanasema waqala Ibn Qayyim fi Rauhi aidan, na amesema Ibn Qayyim Jauzi rahimahullah ta'ala alayhi katika Rauhu vile vile safha ya 38 anasema wadullu ala hadha aidan majara alayhi al-amalu an-nasu qadima wa ila al-ana min talqin al-mayyit fi qabrihi walaula annahu yasma'u dhalika wa intafa'u bihi lam yakun fihi faida. Anasema Ibn Qayyim Jauzi rahimahullah ta'ala alayhi katika kitabu hicho Ar-Rauhu ukurasa wa 38 anasema wayadullu ala hadha aidan, inajulisha juu jambo hili vile vile majara alayhi amalu nasi, yale yaliyopitikamana katika kufanyia kazi watu kadiman, tangu zamani, wa ila alana, na hivi sasa, min talqini almayiti fi qabrihi, katika kumlakinia maiti katika kaburi lake. Asema walaula annahu, Lau si kwa huyo maiti, yasma'u dhalika, anayasikia hayo mambo ya talqini, wayantafi'u bihi, na anapata faida kwa hayo, lam yakun fihi faida, ingekuwa haina faida kufaini ya kuyafanya. Suila Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwamba huyu katika miamba ya hivi sasa, Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika wanachuoni wakubwa wa madhhab Imam Ahmad bin Hanbal, anasema aliulizwa Ibn Taymiyyah rahimahullah an talqini mayiti fi qabri baada faraghi min dafnihi, baada ya kuwa aliulizwa kuhusiana na kumlakinia maiti katika kaburi lake baada ya kumaliza kumzika. Ibn Taymiyyah aliulizwa swali hili, ya Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, mtu tumemaliza kumzika, je, kumsomea talqini maiti inafaa? Sikia majibu ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Fa ajaba, Ibn Taymiyyah akajibu akasema, majibu marefu sana lakini tutakatiza kutokana na wasa. Hadha talqinu madhkur qad nuqila an ta'ifatu min sahaba annahu umira bihi. Anasema talqini hii iliyotajwa hapo nyuma ambayo imenakiliwa, imepokelewa kutoka katika kundi kubwa la maswahaba, annahum, kwamba hao maswahaba umira bihi, waliamrisha kuifanya hiyo talqini. Kabi Umama Albahili akatoa mfano kama vile Abi Umama Albahili wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa hao. Waruwiya fihi hadithu an nabii sallama, lakini pia ikapokelewa hadithi kutoka Mtume sallama, lakinahu mimma la yuhkam bisihatihi. Lakini Sheikh Ibn Taymiyyah anasema hiyo hadithi ambayo imepokelewa kwa kutoka Mtume sallama kwamba haijahukumiwa kwamba hiyo hadithi ni sahihi, haijahukumiwa hivyo. Lam yakun kathiru min sahaba yafalu dhalika, na kwamba masahaba wengi walikuwa hawayafanyi hayo. Yufalu falihadha qala Imam Ahmad. Sababu hii sasa amesema Imam Ahmad bin Hanbal wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa Imam Ahmad bin Hanbal min alulama, katika wanachuoni, inna hadha talqin la ba'sa bihi, talqini hii haina ubaya kuifanya. Yani baada ya kuwa tumemzika mtu, kama eleza Imam Ibn Taymiyyah, tukimzika mtu kumsomea talqini haina ubaya wowote. Ukitaka maelezo marefu sana ya habari hizi, kaangalie kitabu kinachoitwa Al-Majmuu al-Fatawa li Ibn Taymiyyah, mjilidi wa 23 24 ukurasa wa 297. Habari hizo za faini utazikuta huko kwa mapana yake. Sisi tunafanya talkhisi kwa sababu hatuna maana ya kuradi wala hatuna maana kwamba tunamradi mtu, la, maana yetu sisi ni watu wapate kufahamu ala basiyatu tama, wawe katika uoni uliokuwa sahihi kabisa, ili wajue kwamba masaili haya ya talqini yapo na yanafaa kufanya nini, kufanywa. Isitokee umekwenda sehemu, mmekwenda kuzika, ukuta watu wanafanya talqini ukaanza kuwashambulia kwa maneno makali. La hasha, masali kama haya yapo katika Uislamu na yapo katika sheria ya Uislamu. Wasema waqad thabata anna mayita yasma'u qara'an na'ali almushayyi'ina lahu, imethibitika kwamba maiti tunapomaliza kumzika, tunapoondoka, ile migongo yetu ya viatu huwa matafaini anaisikia. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah fi fatawihi, katika fatawa yake mjeledi wa 24 ukurasa wa 297 anasema waqad thabata, na hakika imethibiti, anna almaqbura, kwamba makbur, wale maiti wapo ndani ya makaburi, yusalu wa yumtahinu, wanaulizwa lakini pia wanapewa mtihani. Wanahu yu'maru bidu'a lahu, na hakika mambo yalivyo pameamrishwa kuwaombea dua nini mayiti. Qila falihadha qila, basi kwa kupitia kauli hii ya Ibn Taymiyyah pakasemwa inna talqina almayiti yanfa'uhu, hakika kumlakinia maiti kuna mnufaisha. Fa inna almayita, hakika maiti yasma'u duaa kama thabata fi sahihi an nabii sallama wa alihi wasallam, kwamba anasema Ibn Taymiyyah fa inna almayita, hakika maiti yasma'u duaa, anasikia dua anafanya nini, wanaomwombea watu. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya maelezo ya wanachuoni. Tumeangalia wanachuoni takriban wawili. Tumemwangalia Ibn Qayyim Jauzi rahimahullah katika fi Rauhi, lakini pia tumemwangalia Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa.
Tumeona kwamba wote hawa wawili wanajuzisha na kuleta dalili kwamba inafaa mtu kumsomea maiti nini? Talqini. Lakini bahati mbaya sisi ambao ni maumiyina, watu ambao hatukupita madarasani, ndio tunabebwa na tunaambiwa haifai, nayo mtu unaishikilia ukiambiwa huelewi. Kwa hiyo sasa tumekuja kuona katika wanachuoni hawa. Sasa kwa kumalizia, tuangalie sasa madhahibu la imma, madhhabu ya imamu wale maimamu wanne wakuu, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hanbali. Wao kama wao wanasemaje katika madhahibu yao? Wanawachuoni wao wakubwa wanasemaje katika swala zima la atalqini ilmayiti? Anasema madhahibu la imma fi talqini, madhhabu ya wanachuoni katika kusoma talqini. Anasema fasadati Hanafia. Ukija katika madhhabu ya Imam Abu Hanifa rahimahullah au Imam Hanafi kwa jina jingine maarufu Imam Hanafi au Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit Al-Hanafi. Huyu Imamu Abu Hanifa ni katika maimamu wale wanne wakubwa na ndio imamu mkubwa kuliko maimamu wote. Wanasema mwaka anaokufa Imamu Abi Hanifa ndio mwaka anaozaliwa Imam Shafi'i. Imam Shafi'i kazaliwa mwaka 150. Kwa hiyo mwaka aliyokufa Imam Abi Hanifa ndio mwaka anazaliwa Imamu Ash-Shafi'i. Kwa Imam Shafi'i kwa kauli yenye nguvu kwamba hakuwahi kumtia machoni Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala alayhi. Sasa anasema katika madhhabu ya Imam Sadat al-Hanafia, talqini indahum jaizun. Talqini ni kumsomea maiti talqini kwa madhhabu ya Imam Abi Hanifa inafaa na ni jaizi. Wa baadhuhum nadbuhu, na baadhi yao wamesema ni sunna kabisa kusoma talqini. Rajii, basi rejea katika vitabu vifuatavyo ili uone maelezo zaidi. Binayatu ala al-Hidayah mjeledi wa 3 ukurasa wa 208 mpaka 209, lakini Waradul Mukhtar mjeledi wa kwanza ukurasa wa 571, lakini wa I'la'u Sunani mjeledi wa 8 ukurasa wa 210 mpaka 211. Wa amma madhhabu Sadat al-Malikiya fasarraha mutaakhiruna bijawazihi. Na ama madhhabu ya Imam Sadat al-Malikia wameweka wazi wale ambao ni wanachuoni mutaakhiruna bijawazihi, kujuzisha kufanya jambo la atalqini. Wasadalla lahu al-ustadh Abu Sa'id bin Lubbi bihadithi Abi Umama al-Mukhrij fi Tabarani raji'i al-Mi'yar mjeledi wa kwanza ukurasa 312. Anasema katika madhhabu ya Imam Sadat Malikia wameweka wazi wanachuoni wake kwamba inajuzu mtu kusoma talqini baada ya kuwa mmemzika maiti. Wasadalla lahu al-ustadhu Abu Saidi bin Lubbi, na ametoa dalili ustadhi Abu Said bin Lubbi bihadithi Abi Umama, kwa hadithi Abi Umama ambao ameitoa Imam At-Tabarani. Maelezo zaidi angalia kitabu kinaitwa Al-Mi'yar mjeledi wa kwanza ukurasa 412. Wa amma madhhab Sadati Shafi'iyya, ama madhhabu ya Sadati Shafi'iyya anasema famustahabu indahum, basi ni sunna jambo lenye kusuniwa kufanya talqini katika madhhabu ya Imamu Asadati Ash-Shafi'iyya. Fa fil majmu'i, katika kitabu cha Majmu'u cha Imamu Nawawi mjeledi wa 5 ukurasa 274 73 mpaka ukurasa 274 anasema qala jamaatu min ashabina, wamesema jamaa kundi kubwa katika wanachuoni wa Imam Shafi'i, anasema yustahabu talqinu almayiti aqiba dafnihi, imesuniwa kusoma talqini baada ya kumzika maiti. Fayajlusu inda ra'si insani, basi atakaa katika uelekea wa kichwa cha mwanadamu. Fuatayo ya fulani bin fulana wa ya Abdullah bin Ama bi amatullah udhkur ala alladhi qadit alayhi, kama tulivyoona huko mwanzo. Tukimalizia na madhhabu Sadat al-Hanabila, falmu'tamadu indahum istihbabi, basi kauli yenye kutegemewa kati mbele za wanachuoni hao wa Sadati al-Hanabila kwamba talqinul mayiti imesuniwa. Anasema fi furu'i ibn Muflihi, ukirudi katika kitabu kinaitwa Al-Furu'i cha Ibn Muflihi mjeledi wa pili ukurasa wa 2755 anasema am talqinuhu ibada dafnihi, ama kumlakinia maiti baada ya kuwa tumemzika, fastahabbahu al-aktharun, wamelisunisha wengi katika wanachuoni. Wa fi kashafu al-qina'i an matn al-iqna'i, anasema mjeledi wa pili ukurasa 135 wastahabba al-akthara talqina baada dafnihi, imesuniwa Kumlakinia maiti baada ya kuwa tumemzika. Wadhahaba Ibn Taymiyyah min mutaakhiri al-Hanabila, na amekwenda Sheikh Ibn Taymiyyah katika wanawachuoni wa mwisho mwishoni wa madhhabu ya Imamu al-Ahmad bin Hanbali anasema annahu jaizu khairu mustahabu, kwamba ni jaiz lakini sio sunna. Fa fi fatawa mjadidi wa 34 24 ukurasa 299, wasuila ala hal yushra'u talqin mayiti kabir wa saghir. Ibn Taymiyyah aliulizwa, je, imewekewa sheria kumlakinia maiti mdogo na mkubwa? Faajaba, akasema mina sahaba man kana yafaluhu kaba Umama al-Bahili, katika masahaba wapo waliokuwa wakifanya hivyo kama vile sahaba Abi Umama al-Bahili. Wawatharahu bin Asqawa Wawathilatu bin Asqai, lakini pia sahaba Wathila bin Asqai wa ghairuhuma min sahaba, na wengine wasiokuwa hawa wawili katika masahaba. Wa min ashabi Ahmad bin Hanbali, na katika wanawachuoni wa madhhab Imam Ahmad bin Hanbali, maana sahabahu ni katika wale ambao waliothibitisha hilo na wakasema inajuzu kumsomea mtu maiti wake talqini baada ya kuwa tumemzika. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba katika madhhabu ya Imamu Hanabila, katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbali, katika madhhabu ya Imam Shafi'i, lakini kadhalika katika madhhabu ya Imam Maliki na kadhalika katika madhhabu ya Imamu Al-Hanafi au Abu Hanifa Nu'man bin Thabiti, kwamba talqini ni jaizi, na wengine wanasema ni sunna. Katika maelezo yetu tuliyokuja kuona hakuna sehemu ambapo inasema kuna mwanachuoni kasema kwamba talqini maiti ni haramu, hakuna kitu kama hicho, wala hakuna sehemu tumekuja kuona kwamba ni makuruhu, bali wote wamesimama katika kauli, ima inawezekana ikawa ni sunna au ikawa ni kitu ambacho ni mustahabu au jaiz, kitu ambacho kimejuzu katika sheria kulifanya hivyo. Kuyafunga maneno ni kwamba kumsomea talqini maiti kama jinsi ambavyo tulivyoeleza, jambo ambalo linaswihi katika sheria. Kwa hiyo usione baadhi ya watu wanafanya hivyo ukawatia katika ukafiri na ukatia katika moto kwamba haifai kufanya hivyo. La hasha, wapo wanachuoni ambao wameyafanya kama tulivyowaona hapa katika maelezo ya kitabu hiki kinachoitwa Kashfu Suari amma ushkila min ahkamil qubur cha al-Imam Asayid Mahmud Said Al-Mamduh. Kwa tumoja kuona kwamba hakuna kauli kwamba ni haramu kumsomea talqin maiti, bali yote katika kauli zetu tumekuja kuona kwamba ni sunna, wengine wakaenda mbali wakasema ni mustahabu. Kwa hiyo tumeona leo hii tuyaeleze maswali kama haya ili watu wapate kuyafahamu uhalisia wake na wapate kuyafahamu jinsi ambavyo yalivyo usahihi wake katika sheria ya Uislamu. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya talqini maiti usimtie katika ukafiri wala usimtoe katika mila ya Uislamu. Ni maswali ambayo wanachuoni wameeleza na yapo katika vitabu, na kama tulivyotaja vitabu mbalimbali ambavyo tumeeleza katika mada yetu hii kwamba inaswihi na inajuzu kumsomea talqini maiti. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika khairi na tuweze kuyafanya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.